Hii ni moja kati ya series ambayo nimepokea request nyingi sana, watu wakitaka nifanye review ya hii series inaitwa All of Us Are Dead. Kwa Kiswahili tunaweza kusema kwamba sisi sote tumekufa ama sisi sote ni wafu. Vyovyote vile ambavyo wewe utaamua kupronounce, lakini inaitwa All of Us Are Dead kutoka Netflix. Ni series ya Kikorea, of course ni South Korea, ambayo ni kali kinoma noma. Mimi kwangu nilichelewa kuangalia kwa sababu mara nyingi series za mazombi ama movie za mazombi naona hakuna kitu cha tofauti kwamba mtu atakuwa infected, atang'ata wengine, ataambukiza wengine. Kwa hiyo mwisho siku ni kupata cure ama kumaliza hilo tatizo. Ndio maana sikuinvest sana time yangu kuangalia. Na baada ya kuona request zimekuwa nyingi, nikapiga episode ya kwanza mpaka ya 6 and then niko hapa sasa kwa ajili ya kukupa review ya All of Us Are Dead, series ambayo imekuwa gumzo kwenye Netflix sasa hivi. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutokea kwangu, upate update za tech in Swahili, lakini pia movies in Swahili. Bana, kabla sijakwambia kitu chochote kuhusiana na hii series, kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Unajua kwenye maisha kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wana nguvu, alafu kuna watu ambao wamepoa. Nikisema kupoa namaanisha kwamba kuna watu ambao ni wapole kinoma noma. Yaani ikitokea hata mtu amemwataki, iwe ni mwanaume ni mwanamke, yani yeye ni mpole, hawezi kufanya chochote, mwisho siku anakuwa anaishi kwa fear. Na hii mara nyingi ipo katika shule. Unakuta katika shule kuna mtu ambaye ni mwanafunzi ambaye ni mpole sana, wanawake wanamuonea, wanaume wenzake pia wanamuonea, anaweza kuwa ni mwanamke pia wanawake wenzake wanamuonea. Mara nyingi inakuwa haipendezi kwa mtoto wa kiume kukuta wanaume wenzako wanakuonea, ni mpaka watoto wa kike. Lakini hii inakuja kwa sababu kuna watu ambao by nature wamezaliwa hivyo. Unakuta mzazi wake yuko hivyo, ama mama yake na baba yake wako hivyo, na yeye pia anapokea zile genes kutoka kwa baba yake ambazo zinamfanya anakuwa mpole, yani mtu fulani ambaye amepoa. Na kitu ambacho natamani kusema ni wale wanafunzi ambao wanapenda kuonea wenzao. Ni vyema kama ukawa sio mtu wa kuonea wenzako. Sawa, una nguvu, hizo nguvu zako basi zitumie kwa benefit, sio kuonea wenzako. Yaani kuna mtu ni mbabe most of the time. Kuna mwanafunzi mwingine anafikia hatua anashindwa kuongea kwao, lakini pia kwenda shule aishi maisha mazuri shuleni kwa sababu kuna mtu anamuogopa. Kwa nini tuishi kwa staili hiyo? Sasa ukielewa hiki kitu ambacho nakiongea hapa, ndo utaelewa concept nzima ya series ya All of Us Are Dead. Bana, katika hii series kuna mzee anaitwa Mr. Lee. Huyu ni mwalimu wa high school, lakini ni mwanasayansi ambaye ana elimu kubwa sana, ana PhD. Yani level yake alitakiwa kufundisha hata college, yani afundishe university, lakini mwisho siku akaenda kufundisha high school. Yeye huyu ana mwanaye ambaye mwanaye anaonewa sana, yani mwanaye ana fear to maximum. Yani mwanaye ni mwanafunzi ambaye ni mpole sana, anasoma katika shule ambaye baba yake anafundisha. Yeye baba yake ni mwalimu wa sayansi. Kwa hiyo huyu mtoto alikuwa anaonewa sana, ilifikia hatua akajikata mikononi kwa ajili ya kutaka kujiua kwa sababu ya watu fulani, yani wanafunzi fulani wengine. Baba yake kuona kile kitendo, kwa nini mwanae anaonewa hivi vile? Lakini pia ukirudi kwa baba yake, baba yake pia yeye ni mwalimu ambaye ni mpole. Yani hata shuleni walimu wenzake wanamsema, wanamwambia, yani wanamwataki, lakini mtu ambaye sio kuteki reaction. Kile kitendo cha mwanae kuonewa ilifikia hatua kubwa sana ambapo yeye alishaenda kutoa taarifa polisi, uongozi wa shule, lakini hakuna kitu ambacho kilifanyika. Ilikuwa ni zile kukanywa tu kwa wale wanafunzi, lakini hakuna action ambayo ilichukuliwa. Yeye akaona kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini siku zote wenye nguvu wanaonea watu ambao hawana nguvu? Kwa nini paka anamuonea panya? Kwa nini panya asiwe na uwezo wa kuweza kupambana na paka? Ndio hata kama atakuwa beaten, lakini hawezi kujitetea. Kwa nini panya anakuwa anatulia kwa kiasi hiko? Akafikiria kitu, kwa sababu yeye ni mwanasayansi, akaamini kwamba katika mtu ndani yake kunakuwa kuna jinsi ambazo zinakufanya unakuwa unafia. Sasa zile jinsi kama tukiweza kuzitoa, tukakuwekea jinsi ambazo zinakufanya unakuwa hauna fear, basi itakuwa sio rahisi kuonewa. Akatengeneza virus inaitwa Jonas. Huyu virus akamchoma mwanae yule wa kiume, na baada ya kumpandikiza mtoto wake ile virus wa Jonas katika mwili wake, sasa kile kitu ambacho yeye alikitaka kikaenda vibaya, kikatwist. Baada ya kuwa kile kitu ambacho yeye alikitaka, mtoto wake akabadilika akawa ni zombie. Na baada ya kuwa zombie akamng'ata mama yake. Kumng'ata mama yake akabidi aendelee kufanya experiment zaidi kuweza kuhakikisha anaweka kila kitu sawa. Mwanae sasa akaingiwa na yule virus, akawa amebadilika, ikawa sasa ni kama hybrid, ni nusu mtu lakini ni nusu ni zombie. Siku moja wale washikaji zake ambao walimpiga sana, ikafikia hatua akataka kujiua, wakamkamata tena, wakampeleka sehemu, wakampiga sana. Lakini ukiangalia vizuri katika series, wakati anapigwa yule mtoto alikuwa tayari ameanza kubadilika kuwa kama zombie, kwa sababu tayari pale baba yake alikuwa ameshamchoma hizo virus, lakini sasa za kwake Zimeenda kwa aina nyingine. Nitakwambia kwa nini. Kuna kitu ambacho watu hawakuelewa ndani, kwa sababu kuna watu waling'atwa wakabadilika mazombi, kuna wengine wakawa hawakubadilika kuwa mazombi, wakawa wanajielewa, lakini tayari wamekuwa infected ndani yake. Yule mtoto baada ya kupigwa sana na wenzake kule juu sehemu gorofani, akatupwa chini, akawa kama vile ameumia sana, akapelekwa hospitali. Baba yake akaenda hospitali akamchukua yule mtoto. Baada ya kuona kwamba goma limeenda vibaya, kitu ambacho amekipredict yeye sicho, akamtoa yule mtoto akampeleka sehemu ambako anajua yeye. Kwa hiyo shuleni hakuonekana yule mzee kwa muda fulani, lakini pia mtoto wake taarifa zikawa zimeenda kama zimepotea. Kwa hiyo akazidi kufanya experiment. Ile experiment ile ile akaenda kwa panya pia, akamwekea panya ile virus ambayo alimwekea mtoto wake. Sasa siku moja shuleni, yule panya ambaye amemchoma ile virus alimfunika sehemu. Kuna wanafunzi wa sayansi walikuwa wanasoma katika darasa la sayansi na mwalimu hayupo. Kwa hiyo amejisomea, baada ya kujisomea akaondoka. Kuna demu mmoja yeye aliachwa darasani mule, alikuwa amelala. Kwenye kuamka wakati anaondoka akasikia kitu kinacheza katika maabara ya lile darasa lao. Akabidi aende aingie mule ndani. Kufika akaona ni box linacheza, kufunua akakuta ni panya. Baada ya kumuona yule panya akamwekea kidole. Kwa bahati mbaya yule panya tayari ameshakuwa infected, akamng'ata yule mwanafunzi. Baada ya kumng'ata yule mwalimu akatokea. Vipi? Akaona yule mwanafunzi ameng'atwa, ikabidi amchukue, amteke, amfunge mule mule katika maabara ile stoke, kwa sababu yeye anajua kwamba akitoka kitu gani ambacho kinaenda kutokea, yeye anajua tatizo ni kitu gani. Sasa wakati amemfunga yule mwanafunzi, ile virus ikamuingia mwilini, akabadilika akawa ni zombie kabisa. Kwa hiyo akakata kukata, akatoka akaenda kuanguka darasani. Watu wakashangaa, wewe ulikuwa wapi? Tunakutafuta hivyo nini? Kumchukua kwenye kumpeleka hospitali, akamng'ata nesi. Akachukuliwa akapelekwa hospitali. Kufika hospitali, yule nesi ambaye ni nesi wa kwenye ile high school, yeye sasa akaanza kung'ata wanafunzi, ule ugonjwa ukaanza kusambaa kusambaa kusambaa. Yule mwalimu wa sayansi ikabidi sasa achukuliwe na polisi, kwa sababu yule mtoto wa kike wakati ametoka alivyoanguka alisema bado hajabadilika vizuri, akawa anaongea kwamba mwalimu wa sayansi ndo amenichukua hivi, amenifunga, ameniteka nini. Yule akabidi achukuliwe kupelekwa polisi. Kufika polisi kule ndio akabidi sasa aanze kuambia ukweli ni kitu gani ambacho kipo. Sasa ubaya ni kwamba shule sasa yule nesi ambaye aling'atwa na yule mwanafunzi wa kike, yeye ndo akaanza kusambaza sasa ile virus kwa wanafunzi wengine. Kwa hiyo ile high school yote wakawa ni mazombi tu. Baadhi wakawa bado hawajakuwa infected, hawajangatwa, lakini wale ambao wameng'atwa wakawa wanang'ata watu wengine. Ila sasa kitu ambacho kipo, watu ambacho wanajaribu kujiuliza, imekuwaje? Kuna wanafunzi ambao wameng'atwa na wale mazombi lakini wakawa wanajielewa vizuri, wanaongea vizuri, ni watu yani hawajabadilika kuwa mazombi, na yale mazombi yakiwaona yanashindwa kuwafanya kitu chochote kile kwa sababu wao tayari wamekuwa infected. Sasa kitu ambacho kipo kwenye ile virus ambayo alitengeneza yule mzee, yule virus akimuingia mtu ambaye ana immunity kubwa ndani ya mwili wake, anakuwa anashindwa kujichanganya 100%. Kwa hiyo anakuwa ameingia nusu. Akiingia nusu, maana yake wewe unabadilika, unakuwa ni hybrid, kwamba unakuwa ni nusu mtu lakini nusu zombie. Kwa hiyo hata yale mazombi yakitaka kukung'ata yanakuhisi wewe ni zombie kwa sababu tayari una hiyo infection ndani yako, ila unakuwa ni hybrid. Kwa hiyo kuna wale watu ambao mmeona wameng'atwa lakini bado wakawa wanajielewa, wale wana immunity kubwa ndani ya miili yao. Kwa hiyo yule virus anashindwa kuingia katika miili yao moja kwa moja, anashindwa kukamata sehemu ya akili, yani kwenye ubongo anakuwa hafiki, anaingia katika mwili vizuri, anakupa hizo nguvu za kizombi, lakini kwenye kichwa chako anakuwa hajakitafuna. Kwa hiyo wewe unakuwa ni hybrid, nusu mtu nusu zombie. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho kipo. Ni series ambayo kwangu mimi nasema kama unapenda movie za design hiyo utaifurahia, lakini mimi kwangu sioni cha ajabu sana kwa sababu kwenye movie za mazombi naona concept ile ile tu kwamba mazombi tutafute cure, ama tukishindwa kupata cure basi tumalize hilo tatizo. Though nimependa kuona kwamba ina vitu vingi sana vizuri ndani yake. Moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda katika hii series ni series ambayo imejaribu kuelezea hali ya maisha ya binadamu. Achana tu na concept ya movie kwamba ni mazombi, hii ni series ambayo imebeba vitu vingi sana. Kwanza, concept yake kubwa ni uonevu. Kwa nini siku zote wenye nguvu wawe wanaonea watu ambao hawana nguvu? Cha kwanza. Lakini pia imejaribu kuelezea hali ya maisha ya binadamu. Kuna watu wanaishi maisha ya roho mbaya sana. Kwa mfano, kuna sehemu moja, kuna binti mmoja alimsingizia mwanafunzi mwenzake kwamba ameng'atwa, amekuwa infected na hayo mazombi kwa sababu alikuwa anatoka damu kwenye pua, na moja kati ya dalili ya mtu kubadilika ni kutoka damu puani, lakini yule alikuwa hajang'atwa, yeye alipigwa bahati mbaya na mwenzake, kwa hiyo damu zikawa zinamtoka kwenye pua.
Ikabidi sasa wale wenzake wamchukue wamfungie sehemu kuhakikisha kwamba kweli hajang'atwa. Sasa yule ambaye alimsingizia mwenzake kwa sababu kuona kwamba amekuwa wrong, amewaambia wenzake kwamba mwenzake ameng'atwa na hajang'atwa, ili kujaribu kuonyesha kwamba yupo sahihi, alichukua damu ya yule zombie sehemu akaenda akampaka yule ambaye hajang'atwa, akampaka katika sehemu ambayo alikuwa amechubuka kuna kidonda, akaenda akampaka. Baada ya muda kadhaa akabadilika, akamwambia watu, si mnaona mimi niliwaambia huyu ameshabadilika, ameshakuwa zombie, ameng'atwa huyu. Sasa ni series fulani ambayo inaelezea maisha ya binadamu. Yaani kuna watu wana roho mbaya sana katika maisha. Kuna mtu anajali nafsi yake to the maximum. Hiki ni kitu ambacho kwangu nimekipenda sana. Ukiangalia kuna emotion sometimes, pia kuna watu wanawapoteza watu wao wa karibu. Kuna mtu unakuta ni rafiki yake muda mrefu tokea utotoni, leo hii unaambiwa ni zombie, unatakiwa kumuua ama unatakiwa kumuacha. E bana, ni kitu ambacho kinaumiza sana. Though ni series nzuri sana, invest time yako kuangalia, nenda kwenye Netflix sasa hivi ama popote pale ambapo utapata, inaitwa All of Us Are Dead. E bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupata habari kutokea kwangu. E bana, asante sana.